Tuko NIDA jijini Dar es Salaam na kubwa zaidi ni watu wanakuja kuchukua namba zao za NIDA kwa ajili ya usajili wa laini zao za simu. Na siku ya jana tumeona watu walikuwa wengi sana, lakini leo ni tofauti kidogo, na tunajaribu kuongea na watu wawili watatu kuhusiana na namna wanakuja kuchukua namba tofauti na jana na zoezi limeendaje, lakini pia watu waliofungiwa wanasemaje kama wapo. Lakini pia tumezungumza na wale watatu wanasema zoezi la kufungiwa kuna wengi hawajafungiwa, ndio maana leo mwitikio umekuwa mdogo.
Mimi naona wengi walikuwa wanahitaji vitambulisho au namba ya vitambulisho kwa ajili ya kusajili line tu basi. Baada ya kuona kwamba swala la kufungiwa halijatekelezwa, basi watu wamerudi nyuma kwamba ah, kumbe hatufungiwi, basi vitambulisho vya nini?
Okay, naitwa David na nimekuja kusajili na kupata namba ya NIDA na niliambiwa nije baada ya wiki 2.
Labda kwa upande wa zoezi kufungiwa laini, wewe umefungiwa laini ama hujafungiwa na una wito gani kwa serikali?
Sijafungiwa line bado.
Kwa jina naitwa Eric Abedi Bakari. Mimi ni msajili wa laini kwa niaba ya mtandao wa Tigo. Tuko hapa NIDA kwa ajili ya zoezi la ukamilishaji wa vidole kwa alama za vidole. Siku ya leo kwa kweli mwitikio leo ni mdogo sana. Watu jana walikuwa wengi, tumefanya kazi mpaka saa 6 usiku. Mtandao ukawa unasumbua, lakini leo naona watu wengi, watu ni wachache sana. Na shida inayoonekana kwamba watu wanaonekana wachache kwa sababu laini zile nyingi bado hazijazimwa. Kwa hiyo watu bado wana matumaini kwamba wataendelea kutumia laini zao. Kwa hiyo hicho ndio kama kimefanya watu wasije NIDA kuendelea kuchukua namba zao.
Okay, issue ya baadhi ya walio ambao walifungiwa kama zoezi jana ambalo lilitangazwa, hali ikoje wanaokuja hapa?
Watu waliofungiwa laini wanakuja, tunawafungulia, haina shida. Laini zikishafungiwa, ukipata namba ya NIDA kuja tunawafungulia, haina hata shida.
Okay. Ni wengi kiasi gani ukilinganisha na
watu? Ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoona hivi, tunapokea watu wachache sana leo. Tunapokea watu wachache sana. Sijajua watu ni wanasajili, labda wanaenda makao makuu au wanaenda wapi, lakini watu ni wachache tofauti na jana.
Unadhani kwa nini sasa tofauti huu? Jana watu walikuwa wengi sana na production zilikuwa ni nyingi sana.
Jana watu walikuwa wanaogopa laini kufungiwa, laini kuzimwa. Kwa maana hiyo laini, kuna baadhi ya laini zimezimwa, kuna baadhi ya laini watu wanazo. Kwa hiyo laini ambazo hazijazimwa. Kwa hivyo
Zoezi kubwa tokea jana nimekuja kufuatilia, bahati nzuri kapata namba ya NIDA. Nikaenda kwenda kwa wakala kusajili laini zangu. Tokea jana mtandao ulikuwa unazingua. Yaani inakaa ni muda mpaka tukakaa mpaka saa 4, saa 5 usiku hatujafanikiwa chochote. Wanaofanikiwa sana ni Tigo, lakini Airtel na Voda ilikuwa chini sana, mtandao kwa upo chini sana. Kwa hiyo tunapata shida, na bahati nzuri leo nimekuja tena asubuhi kufuatilia namba zangu. Bahati nzuri jana laini zangu hazijafungwa na nashukuru Airtel imepita vizuri, usajili umekamilika, lakini Voda bado. Yaani Voda bado.
Lakini bado zinatumika ama zimefungwa kama zoezi ambalo lilivyotangazwa?
Yaani Voda inatumika kama mimi natumia, lakini kwa usajili wa kidole bado, kwa sababu nataka nikamilishe kabla sija kufungwa.